Masoko, nimepita kule Mgeo, nimeona, nimeelezwa hapa Kilagala, masoko yenu hayana miundombinu, masoko yenu hayana taa usiku. Ni kweli? Njia ya kuhakikisha tunaboresha maeneo ya kufanya biashara katika mji wetu tunayo sisi ACT Wazalendo, na tumeonyesha mfano pale soko Marungu Mwanga. Wakati tunachaguliwa, mimi nachaguliwa kwa mbunge na madiwani wetu, watu walikuwa wanakimbizwa na migambo, kina mama walikuwa wanauza ujioni samaki zao, wanakimbizwa na migambo. Mimi nikaenda ubalozi wa Denmark, nikazungumza na balozi. Walikuwa na mradi unaitwa Local Investment Climate ambao ndio umejenga mwalo wa Kibirizi pale. Balozi akasema, Zitto, unataka nini? Nikamwambia kwenu Ulaya kuna masoko ya jioni, barabara inafungwa. Mimi nina barabara ambayo tuliita barabara ya Mzee Menge, nyie mnaita soko Marungu, nataka tuijenge. Balozi yule kupitia mradi wa Local Investment Climate akanipa milioni 243, tukaweka pavement pale. Mtu ambaye tulimlipa kuweka taa alikuwa ni huyu diwani Masudi wa Businde, kwa fedha ambazo nimezitafuta mimi kutoka ubalozi wa Denmark. Na nimeona vijana hapa wameweka na ushahidi, kwa sababu nilimleta balozi Kigoma, nikampeleka mpaka pale soko Marungu, na picha ndio hizo ambazo vijana wameweka hapa. Mimi nilijenga soko Marungu kwa hela gani? Kwa hela kutoka wapi? Muulizeni, alitoa pesa wapi? Pesa tumetafuta sisi, nimekaa mimi, Meya Ruhava na naibu meya Mzee Ruga na mkurugenzi wakati ule Sultani, sijui bado yuko hai Sultani, bado yuko hai, yuko wapi sijui, yuko Kibiti.